Najua jamaa, I know comrades power. Najua mnapitianga shida. Hii college ya Sang'alo tunaijua. Si tunawajua? Ama namna gani? Tuachane na hiyo. Lakini kuna maisha ya comrade naijua. Kuna jamaa wanainamanga hapa lunch inapita wanainuka, wanainama sapa wanainuka. And sometimes it can be tempting young girls, listen to me. Most of you mmetoka nyumbani, labda familia ni maskini, they can't raise your school fees. Umefika kwa shule, umechapa semester 1 kumekauka, semester 2 kumekauka, semester 3 shetani anakuletea sponsor. Na unasema hata Mungu ataelewa. Hii Mungu, haki ya Mungu, hii Mungu ataelewa. Ile shida nimechapa hii dunia. Some of you even say ni maombi yangu Mungu amejibu. Sijui kama Mrasha angetembea hapa Sang'alo ungekuwa namna gani? Kama Mrasha angefika hapa Sang'alo. If you are sitting near to a lady, muangalie kwa macho ana behave namna gani? Kama Mrasha angefika hapa, angekuwa namna gani? Ay, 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 ay. Baki na Mungu, baki na Mungu. Katika umasikini wako, stick with God. Stick with God. Because you are not going to make it because of your own efforts. Have you ever met a man and a woman walking on the road? And you look at the man, you look at the woman. Unasema huyu mwanamke mzuri, nini aliona kwa huyu jamaa? Jamaa kuna sura kama ya Vasco da Gama. Aliona nini kwa huyu jamaa? This beautiful lady, ambaye mwenzako ni upako. I don't know if I match with my wife. I don't know. I don't know. Ama nilichoma. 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 Washangaa, huyu mwanaume aliona nini kwa huyu mwanamke? This lady looks like a village girl. Yeye ni kienyeji. Wewe umechapa, wewe umekuwa broiler. Kila kitu ni artificial. Artificial. It's called GMO, genetically modified. The eyelashes, genetically modified. The behind, genetically modified. The bust, genetically modified. The fingers, genetically modified. The nails, genetically modified. The hair, genetically
modified.
Na jamaa kanatoka tu village, kamsichana kajui kuoga, kametoka village lakini kako na Mungu. Kanaenda kwa kanisa kaambia pastor, niombeeko haki, natakako tu kupatako mwanaume. Niko na imani nitapatako mwanaume. Pastor akasema omba, piga magoti chini, akasema Baba, kwa jina la Yesu natangaza neema imwenenee na aoleke. Akikutana na kijana wangu Silas, anamconfuse tu upako. Hey, upako. Upako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio wewe, ni Mungu. Sio wewe, ni Mungu. It is God. It is God, it's God.